Jamani, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni Mungu ameniita ili nimtumikie. Lakini kumtumikia Mungu tunaanza pia, huwezi kumtumikia Mungu bila kuanza na watu wake. Leo nina kitu kimoja tu nataka nikizungumzie, ni kuhusu wanawake. Na nitakapozungumzia kuhusu wanawake pia usisahau kwamba na wanaume pia nakuja. Na ili usiachwe wakati nitakapomzungumzia mwanaume pia, subscribe ili nitakapoposti pia uwe wa kwanza kujua, na nitakapokuwa na posti nyimbo zangu pia bado uwe wa kwanza kusikiliza, kwa sababu ni sehemu tu ya kujua yaliyoko na yajayo. Hilo ni nzuri sana kwa kila mmoja wetu ambaye anaishi kwenye ulimwengu huu, kwa sababu tunaishi tukijua kwamba kuna mahala tunaelekea, na mahala hapo kuna wengine wanaelewa na wengine hawaelewi pia. Tunasaidiana kwa kile Mungu ambacho ametupa. Sasa nitazungumzia mwanamke. Mwanamke kwa sasa hivi wana shida moja, na shida hiyo ni swala la uchumi, ndo chanzo cha yote walio wengi. Unajikuta mwanamke ndoa inakuwa ni shida kulingana na vile ambavyo anaona kipato kimekuwa kidogo, haelewani na mume wake, na anapokuwa haelewani na mume wake zinakuja shida tofauti tofauti za kutokumwelewa, wanagombana mara kwa mara. Alafu anakuja kuzingisha kwamba wanaume kumbe baba yao ni mmoja tu, maana yake kila mwanaume ana matatizo, si ndio? Si ndio maana yake hiyo? Sasa mimi huwa najiuliza, anaposema kwamba kila mwanaume ni baba yao ni mmoja tu, kumbe wanaume baba yao ni mmoja tu, alafu anafikia hatua mpaka kuachana yule mwanaume, bado akiachana yule mwanaume anakuja kuishi na mume wa mtu. Hivi kweli hii inakuwa na maana gani? Inakuwa na maana gani? Yaani unaweza, yaani umekimbia matatizo tena unakimbilia matatizo. Hii inakuwaje? Ina maana kwamba unaenda hata kumtesa yule mwenzako ambao ni mwanamke, alikuwa anaishi vizuri kwenye ndoa yake na unaingilia kati. Sasa ya kwake imekushinda, unataka na wengine ibomoke. Ya nini hayo nyinyi wanawake? Tulieni na ndoa zanu. Alafu kitu kingine, nataka mniambie kama kuna ndoa ambayo ina amani 100%, yani inaanzia mwezi wa kwanza manake Januari hadi Disemba ina amani. Naomba na mimi mniite nije nikaangalie hiyo ndoa nione kabisa, manake kila siku ni I love you baby, I love you baby, yani si ndio? Hakuna kile zile ile mitikisiko. Hata Adamu na Hawa kuna sehemu walikosea, walikuwa ndo watu wa kwanza, walikuwa wanamjua Mungu, lakini walivumilia. Wewe unashindwaje kuvumilia? Unaachanaje na mume wako? Mnashindwaje kushauriana ili muweze kusonga mbele na mfike mahala? Sasa basi, shetani amekuteka, ameteka akili zako, na ndio maana unateseka. Ameona ila kuachanishe na mbingu, kwanza aanze na kile ulicho nacho. Haijalishi ni huyo mume wako ndo ataanzana naye, mtaanza kuvurugana na anakupa vitu ambavyo tamaa. Mfano anaweza kukwambia kwamba mume wako hakutimizii mahitaji. Sasa mahitaji mnatafuta ni wangapi? Si mnatafuta mko wawili, si ndio? Mpe ushirikiano, acha kumtesa. Kichwa chake ni kikubwa mwanaume kinatafuta, lakini unapomvuruga pia unasababisha fanya hata vitu vingine ambavyo asingefanya, kwa sababu unasababisha naye anapoteza mwelekeo. Mpende mmeo, mpe ushirikiano, mshauri, na ukiona basi anawaza, usikasirike, usimwambie kwamba amekudharau, labda wamemvuruga wake zake huko. Wake zake wapi? Kama unaona una mume mwingine hapa pembeni, ama unataka kuwa na mume mwingine hapa pembeni, usifikiri kwamba wengine wako hivyo, isipokuwa unasababisha matatizo, watoto wataishi vibaya. Na ndio maana watoto wengi mitaani sasa hivi ni wengi, watu wana shida nyingi. Kwa sababu ya nini? Mwanamke ameshindwa kujisimamia na yeye. Ila bado nitakuja na kwa mwanaume pia. Wewe kuwa kwanza tu kusubscribe, utaipata muda sio mrefu. Amina.